Don't write my testimony. Sikiza. Praise the name of Jesus. Mistakes that I made in life, that kama singefanya hiyo mistake, I could be very far. I get it? So hiyo ndio nataka nikufundishe so that ikusaidie wewe. I get it? So that usifanye mistake kama ile ambayo sisi tulifanya. Praise the name of Jesus. Nilizaliwa kwa familia ambayo inamjua Mungu. My family, wazazi wangu walikuwa wanajua Mungu. That's number one. And although hawakukuwa active sana, but the issue ni kwamba walikuwa watumishi wa Mungu. Mama yangu amekuwa kiongozi wa ibada ya church mpaka leo ni kiongozi. Baba yangu alikuwa pastor. Praise the name of Jesus. My father was a pastor. And akainuka wakati ambapo alipandishwa cheo. Just listen, just listen. There's something ambayo nataka usome from my life. Nimekwambia sijaifundisha hii ambayo nataka nikufundishe, sijawahi since I was a pastor, since I was young. So my father was a pastor, alikuwa mchungaji, na baada ya yeye kupandishwa cheo kuwa reverend, alianguka kwa wokovu, akaanza kuvuta sigara. From that day up to today, he's not a pastor. Okay. I mean, so, but kwetu tulikuwa tunakaribisha watumishi wa Mungu. Nikiwa young, nikiwa standard 6, 5, 6, niliona wachungaji kwetu, wakila kwetu, wakinywa kwetu, wakioga kwetu. I saw them. So sikuwa najua. Na at that particular time pia nilikuwa nikisafirisha wachungaji, maana walikuwa wanalala kwetu. Wachungaji wetu walikuwa wanatoka mbali. So walikuwa wanalala kwetu. Sunday wanaenda kuhubiri, wakitoka kwetu mimi ndio nawapeleka na baiskeli. I was very young. Sasa nilikuwa nikipeleka wachungaji na baiskeli. I was very young. Natoka huko kifua kinaniuma and so on. But kumbe ilikuwa ni a lot of blessings in a gather in my life. That's the only challenge nakuanga nayo. Anybody akisimama kwa madhabahu kwa church yangu inapoteanga. Oh, sorry. Acha apeane tu alafu. Huwa inatoka kabisa ama hiyo kitu inasumbuanga. Are you getting? When I was in standard 6, ndio wachungaji walianza kuniombea mimi as a pastor. And that particular time now ndio nilianza ku pray for 3 hours. Nikiwa standard 6, I was praying for 3 hours. Saa 11, saa 12, saa 1. Sio kila siku, only on Sunday. Are you getting? Sasa kama kesho ningekuja hapa peke yangu na nafunga milango, nina pray kuanzia saa 11, saa 12 mpaka saa 1, 3 hours every Sunday. At that time kumbe nilikuwa na gather power ya Mungu. Sikukuwa najua. Sikuwa najua. Na kuna spirit tatu ilikuwa inatupiga sisi kwetu. One ilikuwa poverty, umaskini ambayo si ya. Two, kulikuwa na sickness. Three, kulikuwa na vita, ndugu, dada and so on. Kulikuwa napigana sana. Mimi baba yangu pigana tu na dada zao paka akawa kubwa. It was a spirit. So those three spirits, wakati nilianza kuomba, kumbe zikaanza kuisha. So on. That's number one. Nilisense at that particular time. Number two, nikasense nina gather power nyingi ya Mungu. Na mimi ni mdogo, very young, but na gather power ya Mungu. Grade 6. Grade 6 by then. Na kuna vitu vitatu ambavyo Mungu sasa akanipatia. Sikuwa najua. One, Nikapata power of dream. Nikaanza kuota sana. At that nikiwa tu mdogo. So I was dreaming a lot. Na nikidream, Mungu ananipatia revelation yake. Number 2, nikapata power of translating. Power ya kutafsiri ndoto. Number 3, nikapata power of healing. When I was young, because nilijuaje na hii power of healing? My mother alikuwa mgonjwa, alikuwa na uvimbe kwa kichwa. So nikaenda nikampiga power. Na akapona. So when I was in standard 6, standard 8 now, ndio Mungu akareveal power of healing through me. Nikitoa hivi viatu, utagundua kwamba kuna alama kubwa sana kwa mguu wangu ambayo ingestahili ukatwe. But wakati ambapo nilikuwa kwa hiyo prayer ya that one now, nikiwa class 8, nikiwa kwa prayer ya 3 hours, 3 hours every week, every Sunday, that's the time, the first time I saw an angel, malaika wa Mungu akanikuja. I'm the altar. You get it? I cannot lie. The first time, saa 11 nimeingia hivi church. Si, mimi sijavaa viatu. Are you getting? Sisi hata ukiangalia picha zangu za kitambo, sijavaa viatu. One, haikukua. Two, mguu ulikuwa mgonjwa. Hapa, hapa, hapa. Kidonda kikubwa sana. But nikiwa class 8, nikaona mkono wa Mungu na malaika wakinishukia, wakaingia kwa hiyo mguu. Ninaona mkono kabisa. Ukaingia na ukatoa kitu kwa hicho, kwa mguu, na nikasikia very pain. Nikataka kuacha kupray. God akaniambia, no, just pray and continue praying. Sasa mimi sijui, sasa nikashindwa, inaongezeka and so on. Kumbe ni uponyaji ilikuwa inashuka kwangu. Sasa sikujua nimepona until the time nilifika kwetu. Sasa wakati nilikuwa naenda, ikifika hiyo saa 1 nakimbia nyumbani ninaoga, then ninarudi. Sasa wakati nilikimbia nyumbani kuoga, mama yangu ndiye aliangalia. Niambia, hiyo mguu yako inakaaje? Kuangalia kuna tu alama, lakini hata tone ya damu hakuna. Na hiyo ilikuwa more than 6 years hiyo kidonda kilikuwa kwa mguu, to the extent ya kwamba inastahili ikatwe. That's my story. When I was in Form 1, wakati nina join Form 1, Form 2, Form 3, Form 4, I failed. Mistakes that I made, ambayo as a youth na anybody ambaye ako kwa ibada, if you avoid these mistakes, you will go far. Wakati nina join Form 1, I failed. Nilianguka. Si ya kwamba nilianguka kwa sababu, si ya kwamba nilianguka kwa dhambi. Are you getting? But nilitoka kwa presence ya Mungu because I was too busy. Are you getting? I was very busy. Na kumbe nilianguka kwa sababu ya mara tatu. One, kwetu watu hawajasoma. Are you getting? Kwa hivyo ilikuwa ni vita kujoin Form 1. It was a war. Number 2, nilikuwa na stress because school fees and so on haikuwa sehemu ya maisha yangu. Number 3, nilikuwa nafikiria kwamba kazi ya shule ni ya muhimu kushinda. Those are 3 mistakes I made wakati na join high school. Prayer nikaanza kuacha. I love music. I love music. I love music. Napenda music. Na power yangu mingi kwa music, not in prayer. You get it? When I worship, power ya Mungu inashuka, not in prayer. I tell you the truth. Nikitaka nguvu za Mungu zitembee kwa hii ibada, I will not pray. I will just worship. Power ya Mungu. Know that. So, nikiwa high school, I was not praying so much, but I was listening music so much. So, ungenipata, I was not a person to walk. Mpaka wa leo, I don't like walking. Sipendi kutembea. Mpaka leo. Kumbe vile unakaanga mdogo hivyo ndio unaendeleanga kukua. Mimi naweza kaa kwa nyumba yangu kuanzia asubuhi mpaka nafikiria si yuko. I'm just listening music. Hata church nikienda, I don't walk. Mimi sitembeangi. Sasa vijana wangu watakwambia I don't walk. Nikiingia church huwa stop.
I like, napenda, I don't know, napenda sijui ni private life or what, I don't know, but that's my character. Now, at that particular time when I was in high school now, ile kitu ambacho Mungu alikuwa ananionyesha ikaanza kuisha. Because when I was in primary, watu walikuwa wananiletea ndoto, watafsiria. Nilikuwa naona ndoto nyingi, natafsiria watu. Na Mungu ananiambia inamaanisha hivi na hivi. But when niliingia high school, the mistake that I made, one is concentration. Tell your neighbor concentration. That is the mistake I made. Siku concentrate. Imagine kama ningeendelea kufanya vile nilikuwa nafanya nikiwa primary. Kama ningeendelea na 3 hours prayer, ningegather more power mpaka nimalize high school. When I was in form 2, form 3, now attack ikakuwa nyingi sana kwangu. Now it's only my mother ambaye alinisaidia. Niko na vijana wangu hapa wanajua macho yangu haipendi kulala. Pastor Naftali, macho yangu haipendi kulala. Very true. I'm telling you. Sasa ni mama yangu alikuwa ananisaidia. Our family is a family of witches. Ni family ya witches, ni family ya wachawi. I'm in a camera, I cannot talk too much. But familia yetu ni familia ya uchawi sana. And that period of form 1, form 2, ndio niliishi na mchawi mimi. Kwetu niliishi na mchawi. I am the altar, I cannot lie. Na ninajua kile mchawi anaweza akafanya, ninajua kile mrogi anaweza akafanya, and so on. I know the power of the witch. Niliona akiua. At that time was about to kill my father. Karibu auwe baba yangu. Hata baba yangu akaniita, akaniambia, kijana wangu naona kama ninaenda. Hapo ndio nikamwambia ukiacha sigara hautakufa. Na kweli akaacha. Wakati aliacha sigara akaishi mpaka leo bado anaishi. That's not a big issue. Issue ni kwamba hiyo familia ilikuwa inauana. I cannot talk too much. At that particular time, ni time sasa attack zilianza kuja kwangu. The reason why attack inakuja kwangu, one, I am not prayerful kama kitambo. Are you getting? Because sasa hiyo Sunday ndio nilikuwa nikiamka kuosha nguo. Are you getting? Hiyo prayer siendi. Because tulikuwa tunaenda shule mpaka Saturday. Praise the name of Jesus. Mpaka Saturday tunaenda shule. Na nikitoka shule hiyo Saturday, nafunga mlango yangu, nasikiza music. No prayer. Although your worship ilikuwa inasaidia. But kile ambacho kilinisaidia ilikuwa ni mama yangu. Sasa mama yangu ndio alikuwa anapata revelation kunihusu. Are we together now? Yeye ndio alikuwa anapata revelation kunihusu. Na akipata revelation anakuja kuniamsha hata kama nimelala. I don't like praying at that particular time. Sipendi kuomba. But anakuja, sasa nashindwa kwa nini asiombee kwake. Kesho yake ni shule and so on. Ananiambia fungua mlango, nafungua, we pray, tunaomba na mama yangu. Ile time yenye amekuja, sijui time yenye atatoka. Sometimes kwa naenda hivi kwa shule nasinzia. Because usiku yote tumeomba na mama yangu. Praise the name of Jesus. Now, when I was away now, baada ya mimi kutoka high school, kama kuna watu ambao hawako hustle sana, sikupigana sana mimi kupata kazi. Baada ya kutoka form 4, then nikapata kazi. Although ilikuwa mbali kidogo, na nikatoka kwetu. Nikaenda kufanya hiyo kazi. Nilikuwa nalipwa vizuri. Nilikuwa nimepewa nyumba ya kuishi. Although ilikuwa ni kazi busy sana, kazi ambayo ni busy. But napewa chakula, napewa mahali pa kuishi na nalipwa mshahara mzuri. At that particular time, Kumbe vile nilitoka na demons zikarudi kwetu sasa. Zikaanza kufanya, I don't want to mention a lot. May God give you revelation in the name of Jesus. Mungu atakupatia revelation in the name of Jesus. At that time, that period of high school, mpaka nikapata kazi, nilikuwa nimepata accident more than 12 times. Accidents, si accident ile ambayo una doubt, are you getting? Ile accident ambayo inaua, accident ambayo hauwezi ukapona. But napata accident, ninatoka. Napata accident, natoka. More than 12 times. Hiyo period ya kuanzia form 1 mpaka form 4 nilipata accident zaidi ya 12 times. But God alikuwa anasaidia. Na hii si ati ya kwamba nilikuwa prayerful. Are you getting? It was the knowledge of my mother. Ile yenye ananiamsha, ananipray. Na akafanya mpaka leo usingizi ikawa inaisha kwa macho. Are you getting? Mpaka leo. I like praying at night. Napenda kuomba usiku. Napenda kuomba usiku than mchana. Listen. The time nilipata hiyo kazi, it's only accident ndio ilinirudisha nyumbani. Nikapata accident nikiwa kwa kazi. Then singeweza kufanya kazi for 3 months. Na obvious usipofanya kazi more than 3 months, nafasi yako inachukuliwa. Kwa hivyo nafasi yangu ikachukuliwa na mtu. Na mimi nikarudi kwetu. Kurudi kwetu, kusimama hivi kwa mlango, si kwetu mahali niliwacha. Darkness. Giza. Vita. I cried to the Lord. Nikamlilia Mungu. And that particular time now, ndio nika understand kumbe this world, hii dunia si mzuri. Hata kama unaishi, hata kama unafurahianga kwa hii dunia, this world is not. Hii dunia si mzuri. I tell you the truth. That's the time now nikapatana na rafiki yangu mmoja. Rafiki yangu mmoja ambaye sasa akaniintroduce kwa prayer za jioni. Are you getting? Prayer. Wachana na wale tu ambao wanaenda nje. Just concentrate. Just concentrate tu. Niangalie tu. Wachana na wale ambao wanaenda nje. Just concentrate. Tukawa tuna pray 5 hours. Hiyo sasa nimetoka kazi, nimekuja nyumbani, nikaona hapa nyumbani kwetu hakuwezi kalika. Nikaanza ku pray for 5 hours. Saa 12 jioni, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4. 5 hours daily. Hiyo sasa ni kila siku. God akaanza kunirudia sasa. Mungu akaanza kunirudia sasa. Communication ya Mungu ikaanza kurudi sasa. Nikaanza kuona. Na kwa time ambayo nilienda, I have not told you that nikiwa form 1, form 2, my sister alipotea. Aliitwa kama anapika nje pale. Aliitwa na mtu kama anapika nje. Akamwambia kuja. Na huyu dada yangu akamfuata. Hivyo ajui ni nani. So ona akamfuata. Wakati alimfuata akajikuta ako Mombasa. Anasema kwa muda mfupi sana, very few minutes, very few seconds alijipata ako Mombasa. Vile tu aliitwa na huyo mtu jioni saa 12. Tukaanza kutafuta dada yetu ako wapi? Ako wapi? I got more accidents nikitafuta my sister. Anytime ninaamka naenda kutafuta dada yangu napata accident. One day I was about to die in Eldoret. Nilipata ajali mbaya sana. Wanatuambia tu ako hapa. Wanatuambia kumbe ni uongo. Ati ako hapa, ako hapa. Anakaaje ako hapa. Hiyo yote ni confusion za shetani. I was about to die. Nikafika mahali nikawacha. So the time niliwachana nayo ndio nikaingia kwa prayer.
Sasa wakati nilikuwa naingia kwa prayer always, hiyo 6 to saa 4 nilikuwa namuona. Sikuwa na mtu wa kunisaidia in life. Ajabu ni kwamba mama yangu alinisaidia for 4 years. Baada ya mimi kutoka shule, mama yangu akaacha kupray. Mpaka leo haombi kama zamani. It was an attack. During that period is the time sasa moyo wangu ukaanza kutafuta church ya prayer. Unajua hiyo church yenye nimekuambia ilikuwa nikienda nikiwa young, haikuwa ni church ya prayer. Are you getting? Haikuwa ni church ya prayer. Hata ilikuwa unaenda kupray wanaweza funga mlango, hawataki. Are you getting? Ukienda katikati ya wiki wa pray. Sasa nikawa na kiu ya kutafuta kanisa ambayo ni ya prayer. Pastor ambaye anaelewa. Pastor ambaye anaweza nifundisha prayer. Guess what? Sidhani kama hakuna church mimi sijaenda. Hey, I tell you the truth. I tell you the truth, nakwambia ukweli. Ndio nimekwambia na kufundisha vitu ambavyo you don't know about in your life. Nilikuwa naenda hivi church moja Sunday moja. Mungu ananiambia si hapa. Next Sunday ninatoka. Next Sunday nilitembea kanisa. Na sishuhudii, wakiita wakutoa ushuhuda mimi nimekaa. Mgeni sitaki hata kuongea na pastor. Ati wageni wabaki, mimi nimetoka nimeenda. Because sikwenda hapo kushiriki. Nilikuwa natafuta church ambayo nitasikia roho yangu imetulia until the time I got a church. And I served that church for more than 7 years. Are you getting? Nikaserve kwa hiyo church. Na kwa hii 7 years sasa nikawa prayerful for 7 years. I fasted for 5 years. Nilifunga kwa miaka 5. Aje Monday, Tuesday, Wednesday. Na hata today mimi wanafanya. Unaweza ukanipata kwa kazi yangu Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. I'm connected with God. That's what I do. That's what I do. Sasa nilikuwa nikifast Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday for 5 good years. At that time, ndio light ikaanza kuja kwetu. Light. At least my sister nikaona anaanza. My aunt nikaona anasalimiana na baba yangu. Nikaona things sasa zikaanza kuchange after 5 years. Kwa hiyo 5 years nikaona dada yangu anafanya harusi. How come the first person since 1960 what? Yaani kwa hiyo familia my sister ndio wa kwanza kufanya. During that 5 years light ikaanza kutokea kwetu. Peace ikaanza kutokea kwetu. And during that 5 years was the time started destroying the witch. I get it? During that period ndio nilianza kudestroy the witch, witches, powers of the witch. Sasa Mungu akawa akinipatia revelation. Mimi siwezi ishi, wachana ati kukaa na yeye. Siwezi kaa jirani na mchawi. Mmoja atahama. Sana sana ni yeye. Because I know strategy zote. Nimeishi na mchawi. Najua kila mchawi anafanya. Najua speed yao. Nilikuwa naona vile anafanya. Speed yao ya kiroho ninajua. I know. From that day nikaapa in our family, kwa familia yetu, yeyote ambaye ni mchawi must go out. Lazima tu something ifanyike kwa maisha yake. That is the time mchawi mkubwa wa familia yetu died. Died. It was on Sunday. Nikaingia kwa prayer na alikuwa na picha zetu amechukua, ni mtu wa ukoo. Are you getting? Family member. Mchawi mkubwa sana. Chukua picha zetu, amechukua nguo zetu and so on. One Sunday nikakasirika na nikaingia kwa ulimwengu wa kiroho. I prayed. Nasema penye yako die by fire. Yani I know wakati mnaomba ya kwamba mchawi alale na siamke, I know inaweza fanya. Are you getting? I'm not doubting. Na wakati alilala kweli hakuamka, hivyo ndio alienda. Na baada ya mchawi kwenda, light ikaongezeka. Where witches control, mahali kuna wachawi wengi wanafanya kazi, nguvu za Mungu haziwezi kufanya. Environment ambayo wachawi ni wengi, family ambayo wachawi ni wengi, hakuna kitu mtafanya kwa hiyo family. Darkness, giza ni nyingi. After 7 years of worshiping God in a church, I did a mistake. Because sasa yule pastor ambaye tulikuwa naye alitoka na akaenda Amerika. Na wakati alienda Amerika, hakutuacha kwa condition mzuri. Are you getting? Alituacha kwa vita vikali sana. Nikafanya mistake. I moved away. I moved away. Nikatoka na nikaenda to start a church. The church is still there today. Kanisa ingali mpaka leo. In West Pokot. Nikaenda West Pokot na nikafungua church. For 6 months hakuna mtu anakuja, but after 6 months church ikakuwa kubwa sana. The issue is si church kufungua. The issue ilikuwa ni direction ya Mungu. One, I've told you. Now, mtu akiamka tu ni revelation. So inabidi tena nikae niulize. Praise the name of Jesus. Mtu akiamka. Nikafungua church. For 2 years hiyo church ilikuwa kubwa. But the issue ni sikuwa kwa direction ya Mungu. You getting? I was not in the direction. Then I left the church. Nikaacha church. Still up to today. Then I went to pastor another church. Nikapastor hiyo church for many years. Nikaweka nguvu nyingi because ilikuwa ni church ambayo imeanguka. Nikainua hiyo church. Hapo ndio nilipatana na vijana wangu, got them there. Hapo ndio tulipatana nao. Nikapastor hiyo church for many years. Power ya Mungu ilikuwa inatembea and I was in prayer daily, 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 daily. Ask, uliza vijana wangu. I was in prayer daily, daily, saa 10, saa 11, saa 12, saa 1, saa 3. Nikaongeza time ya prayer nikiwa kwa hiyo church. Na hiyo church ikapick na. It was not the direction. Listen, number one. All that story, my testimony nimekupatia, it carries 3 things. Wachana na mtoto, just concentrate. Just concentrate. Now listen. Kuna vitu vitatu ambavyo ukiavoid as a youth. Iwapo utaavoid as a youth 3 things. Na mtu yeyote in life, si vijana peke yao, na mtu yeyote in life, ukiacha vitu vitatu ama ukijua hivi vitu vitatu ambavyo nakueleza, you will never make mistake in life. One, mistake of time. Mistake of time. Tell your neighbor, mistake of time. Praise Jesus. Mwambie mistake of time. Imagine kama ningekuwa nina concentrate na hiyo time yangu ya prayer ya 3 hours every time. Still ile energy ambayo nilikuwa nayo young ningeendelea nayo, but I lose. Nilipoteza because sikuwa anytime una lose time, wakati wote una lose your time, una lose your future. Okay, hujani understand. One day tukitoka church tulikutana na mzee mmoja, hatukutana na yeye, alikuwa kwa kampuni fulani ya unga pale Moi's Bridge. Usiku mvua inanyesha, baridi, jamaa amekaa na fimbo analinda, ni mzee sana, analinda hiyo kampuni.
na fimbo. So nikaangalia na revelation ikanikujia haraka. By the way, huyo jamaa analinda hiyo hapo mahali kweli? Sioni kama analinda, because analinda mali ya mabilioni ya pesa na fimbo. Akitaka kuuawa anauawa tu. Are you getting? But kwa nini wamemweka hapo? Kuna possibility aliwaste a lot of time akiwa young. Alilala sana akiwa young. Na ukilala sana ukiwa mdogo, unaamkanga ukiwa mkubwa. Believe me or not. Continue wasting time as a youth. Endelea kupoteza time kabisa. Ukiwa mzee hautakuwa unalala. Na kuna vitu vitakuwa vinakuamsha. Sio kazi tu, lakini pia stress itakuwa inakukosesha usingizi. Praise the name of Jesus. Itakuwa inakukosesha usingizi. Stress itakuwa inakusumbua. Time is very important. This is a mistake that I made. Ukipoteza time ya kuoa, hii church watu wanalala. What is wrong with this church? Mlikesha jana? Ukipoteza time in life, my friend, hata hiyo time yenye unalala hapa ukiipoteza, maana it's okay. Now, time, ukipoteza time ya kuoa, uta lose your future. Ukipoteza time ya kumtumikia Mungu saa hii, uta lose your future. Ukipoteza time ya prayer saa hii, uta lose your future. Ukipoteza time ya kupata watoto, uta lose your future. Time is very important in life. Number 2, direction. Power ya Mungu inatembeanga through direction. Power ya Mungu inatembeanga through direction yake. The will of God. Mapenzi ya Mungu yanafanyikanga wakati uko kwa direction yake. Sasa ukitoka kwa direction ya Mungu, hakuna mapenzi ya Mungu yanafanyika. I always say this. Huwa nasema hivi kila siku. Speed haiwezi kuwa topic wakati uko kwa wrong direction. Are you getting? Kitale ni huku, si ndio? Huku ni wapi? Hii sehemu ni wapi? Ushika barabara uende hivi. Hii barabara tu ukishika na uende. Waigama. Huku ni Kitale. Speed haitakuwa na nguvu yeyote. Wakati umeshika hii barabara na unakimbia upande huu, sema kwamba nakimbia Kitale. Naenda Kitale na unaenda huku. Naenda Kitale, hata kama uko na speed, yule anatembea polepole atafika mbele yako. Speed is not a factor when you are wrong, in a wrong direction. I made a mistake wakati nilitoka kwa direction ya Mungu. Hii kazi ambayo nilipata haikukuwa ya Mungu. Just a work ambayo ilikuwa imeingia kwa akili yangu because I was trained a minister. Hata mimi maisha yangu mingi navuna mambo mengi. I do the work, mimi nafanya kazi. Lakini ukiangalia ile kazi inanipatia ni kidogo kushinda ile ministry inanipea. Ministry inanipatia mambo makubwa. Am I speaking to someone now? Ukiwa kwa direction mbaya, speed haina umuhimu. Na mapenzi ya Mungu hayawezi yakafanyika when you are in a wrong direction. Are you getting? Which direction are you in? Ukifanya the bad choice in your marriage, direction mbaya in your marriage. I was teaching this one somewhere. Nilikuwa nafundisha hii mali na nikaambia mtu, wewe kijana, ukifanya makosa ya kuoa, ama ya kuoleka kwa mtu mbaya na uko na 20 years, utateseka miaka yote ambayo utakuwa kwa hiyo marriage. Sasa ile miaka ambayo utateseka ni nyingi kushinda ile ambayo umeishi hapa duniani. Imagine uko na 20 years na umeoleka kwa mtu ambaye ni wrong, na wewe uishi miaka 70, inamaanisha utateseka miaka mingapi? 50 years ukiishi kwa mateso. Anytime unatoka kwa direction ya Mungu, you will suffer. Number one, nilikwambia time. Number two, nimekwambia nini? Direction. Ili ni cost hadi wa leo. Sikukuwa na baba wa kunisaidia mimi. Baba yangu alikuwa ametoka kwa wokovu, baba yangu. Although kuna power fulani alikuwa ana add kwangu, especially mafundisho fulani alikuwa ananipatia, lakini mambo ya kiroho hakukuwa. Baba yangu wa kiroho sasa ambaye angenisaidia, are you getting? Ametoka, ameenda Amerika, na kwenda Amerika kukawa na challenge nyingi, nikakosa focus, nikakosa direction. Number 3, when you lack concentration. When you lack what? Concentration. Concentration ni kufanya kitu ukirudia. Are you getting? Unafanya kitu unarudia. Una pray 3 hours na unafanya hivyo ukirudia. Daily. Challenge ziko, vita ziko, mambo makubwa yako, lakini unajikaza uko pale. I will pray, I will pray, I will pray, I will do this, I will do this, I will do this for many years. Na ukifanya hivyo for many years, nimekwambia I fasted for 5 years, ndio change ikaanza kutokea kwetu, ndio light ikaanza kutokea kwetu. For 5 years. Every week I fast, every week on the mountain. Hata vijana wangu wakati nawapatana nao nikawaonesha nguvu zangu mimi natoanga wapi kwa mlima. I was taking them to the mountain. Prayer. Concentration creates power. Concentration, the will of God creates power. My time of nikifundisha bila direction ya Mungu, you need to get direction. This is a conference, not a preaching. Your church tunaendanga na vile neema ya Mungu inaenda, but this is a conference. You need to have time. Now, before I sit, I'm sure you have learned something about my life. You get it? I'm sure. Nilipoteza mambo mengi when nilitoka kwa concentration. Nilipoteza kile kitu ambacho Mungu alikuwa ananionyesha. Dreams zikapotea. Hata before nipate accident, mimi nilikuwa nikiona I'm going to school na nimepata accident na nimeanguka na sijakufa. So sikuwa na uoga na accident. Are you getting? Hata nilikuwa najua ndapata, wengine watakufa na mimi nitatoka. I was sure about it. Up to today, I don't fear accident. Up to today, I don't fear death. Are you getting? Mpaka leo. I don't. Sasa why? Why do I need? Mbona niogope? I will not die now. Are you getting? Sikufi sahi. Sasa nikiona kitu ambacho kinataka kunikufisha, maana siwezi kufa, I know about that. Na hiyo kifo isikusumbue. Praise the name of Jesus. 7 ways how to fight or to win your family altars. It will be very powerful. 7 ways. Are you writing now?
Praise the name of Jesus. Seven ways how to win your family altars. Na hii knowledge ukijua, hii knowledge ambayo nataka nikwambie, iwapo utaijua na iwapo utaishika, you are going far. Hakuna madhabahu ya kwenyu ambayo inaweza kukupiga. Hauwezi uka lose in anything. At the time mimi nililearn these things, seven ways how vile naweza, hii nakufundisha mafundisho yangu. Are you getting? Seven ways. Mama, ukijua hii ambayo nataka nikufundishe. Thank you, kina mama wako hapa. Thank you, wazee wako hapa. Nikikufundisha hii seven ways vile unaweza ukashinda madhabahu ya kwenu, kuna siku utapoteza. Father, thank you. Asante Bwana. Thank you so much. Naomba niachie hapo kwa sasa. Tutarudi baadaye. Man of God.